Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Khalaqa fasawwa qaddara fahada akhraja al-mar'a. Wassalatu wassalamu wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ibadallah, fa inna asdaqa hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'azzana Allahu minan nar. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nami namshukuru Allah, jina lake Rahmani, ambaye anaigawa rehema yake kuumba dunia bila kuchagua. Arrahim ni sifa yake yeye Allah, ambaye huruma wake mkubwa ataugawa kwa viumbe wake kwa kuwachagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namtukuza, jina lake lisifiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Ndugu zangu, nasema na itabaki kuwa hivyo, Muhammad ni mtume wa Mungu, rehma na amani ziwe juu lake, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote kwa jumla mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, tunakuomba utuweke katika kundi la hao wema waliotutangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba salamu zetu za rambirambi zifikishe kwa ndugu zetu ya Allah ambao waliotutangulia ndani ya mashimo ya makaburi. Allah, tunakuomba warehemu. Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema sisi tuliobaki katika mgongo huyu wa ardhi. Allahumma amin. Ndugu yangu, uwe nami katika ujumbe wangu wa siku ya leo, katika hutuba yetu ya siku ya leo, ikiwa ni wasia wa wale ambao waliotutangulia, wale ambao wamemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko sisi, kuliko vyovyote waja Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuna nini Waislamu? Ni barua pepe tu ya mzee wa hikma, mzee Luqmani kwa mwanaye waja wa Allah. Anasimulia hizi habari Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, anasema walaqad ataina Luqmanu alhikma anishkuru lillah wa man yashkuru fa innama yashkuru linafsi. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, na tulimpa Luqmani hikma, tukamzawadia zawadi ya hikma Luqmani waja wa Allah, na tukamwambia ewe Luqmani, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo, na mwenye kushukuru waja wa Allah Tabaraka wa Taala, hakika anayeshukuru kwa manufaa ya nafsi yake. Ndugu yangu, huyu ni ujumbe ambao unapatikana katika hutuba yetu ya siku ya leo. Huyu alikuwa ni mzee wa hikma ambaye ni Luqmanul Hakimu. Ulimwengu ulinukuu mengi katika ulimwengu ulinukuu mengi katika Hikma zake mpaka akatajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Ikaja sura ambayo ni tukufu zaidi ikaitwa Suratul Luqmani. Alikuwa ni nani huyu waja wa Allah tabaraka wa taala? Watu wakagongana wakasema kwamba alikuwa ni mtume, alikuwa labda ni nabii katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu, tafsiri ya Ibn Kathir inasema kwamba Luqmani hakuwa ni mtume wala hakuwa nabii, bali alikuwa ni mcha Mungu. Waja wa Allah, sikiliza barua yetu. Anaendelea mzee wetu akisema, akimuhusia mwanaye ambaye ndiyo khutba yetu ya siku ya leo, yanifunze, yakufunze, yamfunze yule ambaye labda hakufika katika khutba yetu ya siku ya leo. Anasema, ya bunayya aqimu sala wa amru bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbiru ala ma asabaka inna dhalika min azmi umur. Waislamu, sikiliza ujumbe wa Luqmani kwa mwanaye. Anamwambia mambo mazito sana tu, anamwambia mambo makubwa tu, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kijana wangu, sikiliza nikwambie, ewe bunayya, ewe bunayya, ewe mwanangu, sikiliza. Aqimi sala, shikamana na sala, simamisha sala katika uhai wako, pigana na moyo wako kuhusiana na sala. Ni wewe mzazi, ni wewe baba uliyediriki Ijumaa yetu ya siku ya leo, wewe mama ambaye uliyediriki Ijumaa ya leo, wewe kaka yangu ambaye Allah akakupa zawadi ya kizazi, ambaye ukatotoa vitoto, walikuwa ni watoto wawili, leo na wasabu watano. Sikiliza wema waliotutangulia, ni namna gani wanavyowahusia wanao, ni namna gani wanavyowapa nasaha wanao. Si nasaha ya mali, si nasaha ya dunia, wala si nasaha ya magorofa, wala si nasaha ya kazi nzuri nzuri, masomo mazuri mazuri. Ya bunayya aqimi sala, ewe mwanangu simamisha sala, simamisha sala popote ulipo, popote ulipo, katika hali yoyote ilipo. Ewe mwanangu, sala haiachwi, sala haiachi popote pale, hali yoyote ile. Anasema Allah, waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu, anasema mcheni, muabuduni, muogopeni Allah hatta yaatiyaka al-yaqin. Muogopeni Allah na mkimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka pumzi yenu ya mwisho mkiaga dunia Waislamu. Akamwambia la pili, ewe mwanangu, ya bunayya wa amru bil ma'rufi wanha 'anil munkari, ewe mwanangu, dunia ya leo imejaa machafu. Ewe mwanangu, dunia ya leo imeangamia. Ewe mwanangu, dunia ya leo imekwisha. Shikamana na kuamrisha mema, shikamana na kuamrisha mema, kataza maovu. Ukikataza maovu, iamrishe haki, simamisha haki katika familia yako. Labda utakuwa mwanangu, labda utapita barabarani, mabaya yanafanyiwa, wakumbushe labda ni Waislamu wenzako, waambie mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee Luqmani kwa mwanaye Waislamu anamwambia mwana, ya bunayya, wakataze watu maovu na uamrishe watu mema. Waislamu, aliendelea mzee huyu wa hikma akimwambia mwanaye, ya bunayya wasbiru ala ma asabaka, vumilia kwa yale ambayo yatakayokukuta. Misiba imekuwa mingi ya bunayya, matatizo yamekuwa mengi, mashida yamekuwa mengi, likija hili linakuja lingine, likiepuka hili linakuja lingine. Ya bunayya wasbiru ma asabaka, subiria na uvumilie kunayo yale ambayo yatakayokupata. Waislamu, sikiliza wasia wa mzee huyu. Aliendelea akimwambia mwanaye, akamwambia ya bunayya inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni yale ambayo yameazimia kwako, ni makadara ya Mwenyezi Mungu. Shida itakupata, mazuri yatakupata, kila kitu kitakukuta, mambo yote Waislamu. Akamwambia shikamane na subra. Ndugu zangu Waislamu, Man huwa Luqman? Ni nani huyu Luqmani? Sawa na khutba yetu ya siku ya leo, alikuwa ni mutaabadu. Tafsiri ya Ibn Kathir inasema Luqmani hakuwa mtume wala hakuwa nabii wala hakuwa vyovyote vile. Wa huwa Luqmani alikuwa ni mtaabadu, mja mcha Mungu aliyemwogopa Allah tabaraka wa taala. Waislamu, alikuwa akimuhusia mwanaye, akimpa nasaha nyingi mwanaye, wa huwa yaidhuhu, na huku akimpa mawaidha Waislamu. Sikiliza khutba yetu ya siku ya leo, akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kijana wangu, ewe binti yangu, ewe mtoto wangu, ithnani la tadhkuruhuma, mambo mawili mwanangu, mambo mawili uyasahau katika maisha yako, wala hayafai kukumbukwa. Sikiliza ni mambo gani mawili Waislamu? Akamwambia ihsanuka linasi, wema wako kwa watu, mazuri yako kwa watu, wema uliomsaidia fulani, wema uliomsaidia fulani. Labda kazi imekwisha, ukamwambia njoo ndugu yangu, kuna kazi pale, nenda ukafanye kazi. Labda ni mchumba kapata, labda ni mchumba anatafuta, lakini ukamwambia kaka yangu, dada yangu, stress zimekuwa nyingi, chukua mchumba huyo, ana shida ya kuoa wala kuolewa. Waislamu, ukawa labda ni wema wako, alikuwa na njaa ndugu yako, alikuwa na matatizo ndugu yako, lakini ukamsaidia ule wema. Ndugu zangu, wanasema Allah, hal jazaa'u ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema Waislamu ni wema. Acha kukumbuka wema, kebei zimekuwa mingi, eti yule kama amesimama pale ni mimi, ile kanzu lile joo amevaa ni mimi. Usahau wema wako. Ya bunayya, ya bunayya ithnani la tadhkuruhuma, ewe mwanangu, mawili ya sahau, mawili ya sahau katika maisha yako. Akamwambia ihsanuka linasi, wema ambao uliowafanyia watu usahau. Wewe kijana wangu, usiukumbuki wema. Uliwapa watu vitu, uliwapa watu wakfu, uliwapa watu mazuri, ukawatendea mazuri, haina haja ya kukumbuka. Wakasema kwenye lugha ya Kirundi, uko richiza ukagisamba mbele, wewe fanya mazuri, uko mbele utayakuta. Haina haja ya kukumbushana, wewe nimekufanyiziaga hivi, wewe ni hivi. Wema hauozi Waislamu, ridhika na hilo, wewe mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema Waswahili, wema shukurani yake ni mateke, kwa sababu umesubiri shukurani Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama hakutwambia sisi tusione wema wa watu. Mtu akikufanyizia wema Waislamu, jitahidi umlipe mfano wa yale, lakini kama hauna waja Allah, fad'u lahu, muombe dua, itakuwa imetosha Waislamu. Kwa hiyo wema Waislamu, jambo la kwanza, sahau wema kwa wale ambao umewatendea wema, acha kuwasimanga, mimi nimekupa hivi. Waislamu, katika hukumu ya mke na mume Waislamu, tizama ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu ya ndoa. Wewe umeoa, umezaa na mke wako au umekaa na mke wako muda mrefu katika ndoa, imefika wakati sheitani amepika katikati, mkachokana labda, mkashibana labda, sasa hapa tuachane kwa usalama. Tizama hukumu ya Uislamu waja Allah, tizama raha ya Uislamu na ukubwa wa wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuharamishia kumnyang'anya mkeo vile ambavyo umempa, vile ambavyo umempa, labda ni gari umempa, labda ni nyumba umempa, uko wakati mnapendana, lakini ndoa yenu ikifika kikomo ikakwisha, Allah akakuharamishia mali yake ile, usiwezi kumnyang'anya, ni haramu. Hii inatukumbusha Waislamu kwamba wema uache ukwende, usiukumbuke wema. Anasema waja Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ndugu zangu waja wa Allah, Allah anasema kwamba huyo wema ambao umetenda ukiwa ni mdogo sawa ya punje ya mchele, punje ya mchanga, mbele ya Allah utaukuta Waislamu, mbele ya Allah. Acha papa, kwa nini unajisumbua? Wema wako utaukuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha kudai wema wako kwa binadamu wenzio. Binadamu hatuna wema Waislamu. Utamtendea wema lakini kesho ndio atakuchoma. Utamtendea wema huyu, kesho ndio Kipaumbele kukuua. Utamtendea mema Waislamu, lakini hataukumbuka wema wako. Ndiyo dini na Waislamu na Uislamu katuharamishia usiukumbuke wema ambao uliowatendea watu Waislamu. Akamwambia tena mwanaye, ya bunayya, ya bunayya wa isati nasi ilaika, na usikumbuki mabaya watu waliokufanyia, mbaya ambayo mwanadamu kakufanyia usilikumbuke, litakudhuru. Hawa ni watu wawili Waislamu wamepanda mtumbo wao katika bahari, wanataka kuanza safari. Umoja akamkorofisha mwingine, yule mwingine akainua kofi akampiga yule. Kwa hasira Waislamu alikwenda kwenye mchanga, alikwenda kwenye jiwe, akaandika kuanzia siku ya leo, kuanzia tarehe ya leo, fulani umenipiga, akaweka kwenye alama ya jiwe. Waliendelea na safari yao mbele, wanataka kutua kwenye kituo chao. Mwingine yule mwenye kupiga akamkorofisha yule mwenye alimpiga kabla, naye akampiga kofi. Yule mwingine akasema hapana, na akakwenda kuandika kwenye mchanga. Wakawauliza tafsiri hizi mbili Waislamu, alitafsiri vipi? Lile la kwanza, mimi kama nimeandika kwenye jiwe nimefanya makosa. Ubaya Waislamu sio jambo la kukumbuka, litakuweka kwenye madhara. Na yule akaweka tahadhari kwenye maandishi yake kwenye mchanga, na kama mimi nimeweka kwenye mchanga, nimetaka nisahau, nisikumbuki. Kumbukumbu Waislamu kwenye ndoa zetu tuache kukumbushana yaliyopita. Kwenye maisha yetu acha kukumbusha historia ya nyuma. Unaona wewe, na amelaaniwa yule mwenye kuamsha fitna, vitu vimeshaga kwisha, wewe unachimba unatafuta chanzo tu cha shari, wewe hukumbukagi, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo sio sahihi. Waja wa Allah tabaraka wa taala, waja wa Allah. Aliendelea Luqmanul Hakimu akiwa ni mja mwema katika ardhi yake tukufu. Wanamtafsiri wanachooni katika hali nyingi sana tu, ni mzee wa hekima, alikuwa mfupi, mweusi, mwenye pua kubwa, lakini wakasema alikuwa ni mweusi bara la Afrika. Waja wa Allah tabaraka wa taala. Nini Luqmani alichokifanya? Aliacha darasa na wanafunzi usiku na mchana walitonda kwake kuichukua hekima. Mmoja katika vitu ambavyo alifaidisha umma wa Islamu, alikuwa ni mchunga mbuzi, mchunga kondoo, maskini hoya hoye, lakini Waislamu baada ya siku wakaona daraja yake inakwenda inavuka, ikaenda inavuka. Leo amekuwa mtu mtukufu, na sasa labda naulizwa katika nyumba ya mfalme, wanamwambia ndugu zake, tupe siri ya maisha yako, ulifanya nini katika maisha yako Waislamu? Ni kitu gani unacho mpaka utukuzwe na ulimwengu Waislamu? Akasema mambo matatu, waja wa Allah, ninadumu nayo katika maisha yangu, mambo matatu siyaachi katika maisha yangu. Mmoja Waislamu akalitaja akasema, adaul amana, ninazoea kuichunga amana ya mtu. Anaponiwekesha mtu amana yake, ninahifadhi amana yake. Ni pesa kakupa ndugu yangu na kuamini, niwekee pesa yangu. Ni amana fulani, ni siri amekwambia mtu siri yake, anakwambia na kuwekesha, ni mimi na wewe, watatu ni Mungu. Wewe ukatoa amana, utakuwa umevunja ahadi. Akasema ninazoea kuhifadhi amana. Amana ni kitu kikubwa. Leo nani anayehifadhi amana? Sote tumeitwa Waswahili Waislamu kwa sababu hatuhifadhi amana. Uende kwenye magenge, hatuhifadhi amana ya aibu za watu. Uende kwenye familia, leo mtu anaambuka na amka na kutaja aibu za mke wake, au mke anataja aibu za mke za mume wake. Wewe tambua hii ni amana, atakuuliza kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao watoto hawa ni amana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa hiyo Luqman akawaambia watu wake, moja katika siri ya mafanikio yangu adaul amana, na hifadhi amana. Jambo la pili Luqman anawaambia watu wake Waislamu, akawaambia mambo, jambo la pili ambalo mnadumu nalo, wasidqul hadithi, nazoea kusema ukweli, jambo liwe la aina aje, ni kweli, nazoea kusema ukweli Waislamu. Akatuahidi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, katika ukweli, yuslih lakum a'malakum, katika ukweli Waislamu, maneno mazuri Waislamu, atakutengenezea.
Mambo yenu Allah subhanahu wa ta'ala, wayaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu machafu. Tumenuka, tumekosea sana Waislamu. Allah anasema atakusameheni madhambi yenu Waislamu. Akasema la tatu, watarki mala jamii, nazoea kuachana yasiyonihusu. Allahu akbar. Yale ambayo hayanihusu si ya kwangu, hayanihusu. Ugomvi wa hao wawili yananihusu nini? Na achana nayo. Familia imegombana, achana nao. Wewe kama hautoweza kwenda kuwanasihi ukawapa nasaha, ndugu zangu, mwogopeni Allah. Wewe ni mke na mume, wewe ni mtu na ndugu, kama hutoweza nasaha, achana nayo. Wanasema Waswahili, ndugu na ndugu yake wakigombana, shika jembe ukalime. Acha kugombana, acha kuyaingia mambo ambayo hayakuhusu. Huyu ni mke na mume, mwekaa kwenye dirisha wanasubiri tu watagombana, wako wanasema nini, wako wanafanya nini, wewe hayakuhusu. Haya, pita wewe mama wa Kiislamu au baba wa Kiislamu, acha kuwachunguza watu. Ameingia na nani leo, ametoka vipi leo? Acha kuyachunguza Waislamu, kupekuana pekuana, kuchunguzana chunguzana Waislamu. Akasema mambo haya matatu ninadumu nayo katika maisha yangu na matendo yangu. Waislamu, sikiliza haya, huenda yakakusaidia katika maisha yako. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawza mustaghfirin. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu waja Allah tabaraka wa taala, huyu ni Luqmani ambaye ameyafanya makubwa katika mgongo wa ardhi. Qur'ani imemtaja Waislamu kwa hikma yake, kwa zawadi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemupa. Anamwambia tena mwanaye, ewe mwanangu, sikiliza Allah alivyosema katika Qur'ani, wa idh qala Luqmanu libni wa huwa yaidhuhu ya bunayya la tushriku billah, la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah tabaraka wa Taala, Luqmani alimuita mwanaye akaanza kumwambia, akaanza kusema naye, akamwambia ewe mwanangu, njoo nikupe. Wa huwa yaidhuhu, akampa mawaidha mwanaye. Wewe baba wa Kiislamu, hauko shehe wa mimbarini, hauko ustazi labda wa misikitini, lakini wewe ni shekhe ndani ya nyumba yako. Waite watu wako, waite watoto wako, waite wake zako, kaeni hapo kama alivyofanya Luqmani. Alikuwa akimwambia mwanaye, wa huwa yaidhuhu, alikuwa akimpa mawaidha mwanaye, anamwambia la tushirku billah, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waja Allah tabaraka wa Taala, akamwambia inna shirka la dhulma, la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhambi iliyokuwa kubwa Waislamu. Katika mapokezi mengine waja Allah tabaraka wa Taala akamwambia ya bunayya ithnani la tansahuma, mambo mawili ewe mwanangu usisahau katika maisha yako, usisubutu kuyasahau katika kichwa chako, na popote utakwenda usisahau. Akamwambia jambo la kwanza katika hayo mawili, dhikrullah, mkumbuke Allah tabaraka wa taala popote ulipo Waislamu. Anamwambia kijana wake, mkumbuke Allah tabaraka wa taala wa hayataka wa mautika, mkumbuke Allah tabaraka wa taala katika uhai wako wewe na umauti wako. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yule ambaye atakayekufa sauti yake ya mwisho ilikuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, huyo atakuwa ameingia peponi. Waislamu, kwa faida gani waja Allah tabaraka wa taala? Hautomtaja Allah na wakati wewe hauko unamkumbuka, hauwezi kumtaja Allah katika sakarati mauti. Waislamu, waja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usimsahau Mwenyezi Mungu, mkumbuke sana Allah tabaraka wa taala. Anawaita Mwenyezi Mungu waja Allah waumini aima Waislamu kwa jumla, anasema fadhkuruni azkurukum washkuruni wala takfurun. Ewe waja Allah tabaraka wa taala, nikumbukeni mimi nami nitakumbukeni.
Fadhkuruni, nikumbukeni mimi, wadhkuruni, nami nitawakumbuka nyie Waislamu. Washkuruni, Allah anasema na mnishukuru mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usimkufuru, wala takfurun, wala msimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, shukru katika Uislamu waja Allah Tabaraka wa Taala ni kitu ambacho kimepotea. Mtu analia waja Allah Tabaraka kila siku wenye maisha magumu, kila siku wenye matatizo tu. Mshukuru Mwenyezi Mungu hata katika haya, katika afya yako. Mshukuru Mwenyezi Mungu hata katika uhai wako. Wewe upo haya, lakini wengine wanaondoka. Wewe upo hai na afya, lakini wengine wamevunda ndani katika mahospitali. Wewe upo ndani wewe, lakini riski ipo. Kuna wengine wanaomba barabarani, hawajui watafanya nini. Mtume akasema subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Waislamu, wa bishukri tadumu neema, kunako shukurani Waislamu, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzidisha neema. Leo ulikuwa na kakinga kako, mshukuru Allah, alhamdulillah. Kesho atakupa gari. Ulikuwa na gari Waislamu, alhamdulillah, atakuzidishia Waislamu. Leo Waislamu ni watu wa kulialia, hautojua tajiri yuko wapi wala maskini yuko wapi. Dhikrullah, tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yote Waislamu, shababaka wa haramika, katika ujana wako wala katika uzee wako Waislamu. Na jambo la mwisho Luqman akasema, walmautu, na ukumbuke sana umauti, kumbuka safari yako ya kuondoka duniani. Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi watu, hakika ya ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli, tutaondoka duniani Waislamu. Tunayo visa Waislamu, pasipoti tunazo, lakini Mwenyezi Mungu ametuficha siku na tarehe na muda Waislamu. Lakini sisi Waislamu tuko kama vile wapita njia. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaanaka gharibun au abiru sabil, enyi Waislamu, ishi duniani kama vile wapita njia au vile wageni waja Allah tabaraka wa taala. Akiwakumbusha maswahaba haya mambo, akiwaambia akthiru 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 min dhikri hadhi min ladhati, enyi maswahaba wangu, kumbukeni kuondoka duniani, kumbukeni kikataladha. Wakamuuliza, wa ya Rasulullah, ni kitu gani min ladhati, ni nini hicho kikatalaza? Yani almautu almautu almautu. Mtume akasema ni umauti, ni ladha ambayo Waislamu inakukata wewe na familia yako punde tu mke amekuwa mjane, punde tu watoto wamekuwa mayatima, punde tu kazini kwako wametafuta wa kumweka, punde tu ni nchi rais ameondoka, wanaweka mwingine, punde tu uwepo wako wewe haupo, punde tu kanzu lako joho lako dada yangu linavaa mwingine. Kwa hiyo usisahau wewe kuondoka duniani, umauti hautusahau, lakini si maskini ya Mungu tumeusahau. Akasema Ali bin Abi Talib, akasema hivi Ali bin Abi Talib, Waislamu, ya man biduniyahu ishtar, ewe uliyeshughulika na dunia, wa gharahu tulul amali, ukasahau kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Sikiliza, ilamu, fahamu Muislamu, almautu yati bahta, umauti unakuja ghafla. Kwa nini unasahau Waislamu? Kwa nini unasahau kwamba kuondoka kunakuta kuja ghafla? Umauti hauna nao kontra eti utakupigia simu mwaka fulani mimi nitaondoka. Hapana, wewe ni bidhaa ya Mchina, muda ni muda tu utazimika. Waislamu, hauna garanti katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo walqabru sundukul amali, Waislamu akasema Ali bin Abi Talib, na hiyo kaburi ndio itakuwa kijega sanduku begi ya matendo yako. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala aturahisishie sanduku yetu iwe katika kuyabeba mazuri. Ndugu zangu Waislamu, ndugu yangu, ujumbe wangu nimefikisha. Allah uwe shahidi katika Ijumaa yetu ya leo. Allah wasallu ala alhadi albashir akrama rasul wa khaira nadhir laqad amarakum bidhalika latiful khabir. Qala Allah ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i arba'a Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahaba Rasulillahi sallallahu عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت، وارزقنا توبة نصوحا قبل الموت، ورحمة بعد الموت، وارزقنا شهادة عند الموت. لا إله إلا الله. آمين آمين آمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك من كل ذنب وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.